Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA kwa kushirikiana na wadau husika wamekuwa na kikao na baadaye wakaangalia athari ambazo zinaweza zikajitokeza katika sekta mbalimbali na vile vile na kutoa ushauri kutokana na athari ambazo zinazotarajiwa. Sasa katika sekta ya kilimo na usalama wa chakula, hali ya unyevunyevu wa udongo na maji ya kutosha kwa ustawi wa mazao na upatikanaji wa maji kwa ajili ya kilimo na umwagiliaji inatarajiwa kuwa ya kuridhisha. Aidha, vile vile uharibifu wa miundombinu ya umwagiliaji unaweza kujitokeza kutokana na vipindi vifupi vya mvua kubwa vinavyoweza kujitokeza. Sasa kuna ushauri gani? Teknolojia ya uvunaji wa maji ya mvua izingatiwe ili kuhifadhi maji kwa matumizi katika kipindi cha baadaye. Vile vile mbinu za kuhifadhi unyevunyevu wa udongo zinashauriwa kutumika hasa katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Wakulima wanashauriwa kupata ushauri zaidi kutoka kwa wataalamu wa kilimo, ikiwa ni pamoja na maafisa ugani katika maeneo yao. Eneo lingine ni mifugo na uvuvi. Hapa inatarajiwa kuwa hali ya malisho na upatikanaji wa maji kwa ajili ya mifugo inatarajiwa kuwa ya kuridhisha katika maeneo mengi. Hali kadhalika, maji ya kutosha katika mito na mabwawa inatarajiwa kuchangia kuongezeka kwa chakula cha samaki na hivyo kuongeza uzalishaji na upatikanaji wa mazao ya uvuvi. Hivyo inashauriwa kupata ushauri zaidi kutoka kwa wataalamu wa mifugo katika maeneo yao ili waweze kutumia vizuri mvua ambazo zinazotarajiwa katika maeneo husika. Kwa upande wa wavuvi, wanashauriwa kufuatilia utabiri wa hali ya hewa unaotolewa mahususi kwa matumizi katika maziwa makuu na bahari. Utalii na wanyamapori. Hali ya malisho ya maji ya kutosha kwa wanyamapori inatarajiwa kuongezeka hususan katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Aidha, uharibifu wa miundombinu pamoja na kuongezeka wadudu na magonjwa ya wanyamapori unaweza kujitokeza. Sasa ushauri uliokuwepo hapa ni kwamba mamlaka husika kuboresha miundombinu ya barabara na maji na kuchukua hatua stahiki dhidi ya wadudu na magonjwa yanayoshambulia wanyamapori. Uchukuzi. Miundombinu ya usafirishaji inaweza kuathiriwa hususan katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Vile vile katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani, sekta ya usafirishaji hususan usafiri wa ardhini inaweza kunufaika kutokana na vipindi vya ukavu vinavyoweza kujitokeza. Hivyo mipango ya uboreshaji wa miundombinu ikiwemo ya reli, barabara, bandari na viwanja vya ndege ifanyike kwa kuzingatia taarifa za utabiri wa hali ya hewa ili kupunguza madhara yanayoweza kujitokeza. Kwa upande wa nishati, maji na madini, hali ya maji katika mabwawa inatarajiwa kuendelea kuwa ya kuridhisha kutokana na mvua zilizonyesha tangu msimu uliopita. Ushauri ambao unaotolewa ni kwamba katika maeneo ya wachimbaji wadogo wa madini, hatua za kuimarisha miundombinu zichukuliwe ili kupunguza madhara yanayoweza kusababishwa na mafuriko pamoja na maporomoko ya ardhi. Hivyo inasisitizwa kuzingatia matumizi endelevu ya maji katika shughuli za kuchakata madini, uzalishaji wa umeme, matumizi ya viwandani na majumbani.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.